Iliyopita kusubiri mechi ijayo ya Yanga tushinde, tuende kukaa kileleni. Yeah.
Huoni baada ya matokeo mechi ya Yanga ndio inazidi kuwa kuifanya iwe mechi ngumu zaidi?
Itakuwa mechi nzuri kwetu kwa sababu hakuna cha kupoteza. Tushajua tumekuwa wapi, ilibidi tukaangukia wapi. Kwa hiyo tunajua bado tumekuwa hapa, tunaenda kuangukia hapa. Kwa hiyo mechi ya Yanga itakuwa mechi ya kujipozea sisi machungu na mechi ya kuongeza ligi moja kwa moja. Yeah.
Azam leo waliwazidi wapi pengine mpaka kupelekea sare hii, kwa sababu mlikuwa na matumaini ya ushindi japo pia wao walitamani kushinda?
Azam hajatuzidi. Ila simu ya leo tumecheza mistake, mabeki wa leo wamecheza mistake kwa sababu la kwanza wanapiga pasi, yani ubovu wa mabeki tu sisi wana force kupiga pasi nyuma. Yaani anakuwa anajizuka sana kule nyuma. Mwisho wa siku goli la kwanza pasi za nyuma, goli la pili ubovu wa kujisahau, kuangalia pembeni kuna nani, huku kuna nani. Mwisho wa siku ndio chukua mpira na kimbia na kufunga 2-2. Kwa yote kwa yote matokeo sare.
Hii wapi pressure? Mbona ulisikitika?
Pressure kidogo ipo kwa sababu hapa nilipo kidogo hata mkojo nilitoka. Maana yake nilitoka mkojo.
Kwa nini?
Lile goli la pili yani nilitogonyea kishenzi mpaka mkojo nilitoka.
Wewe mkojo kutokaje bana?
Yaani hapa najikaza kiume tu dada yangu, najikaza kiume lakini mkojo nilitoka.
Mambo si mazuri hapo sasa hivi.
Nimekuambia hapa mkojo sasa nitoka. Lile goli la pili naingia mkojo nilitoka sababu nimeangalia dakika zile na goli linavyofungwa mpaka tena kwa goli la tatu nikaona kazi itakuwa ngumu. Kwa sababu hata mnapo vizuri kidogo mpaka kufunga goli la tatu itakuwa mtihani. Kwa hiyo hapa na matatizo ndugu yangu.
Pengine baadhi ya makosa ya safu ya ulinzi yaliyotokea yametokana na baada ya Che Malone kushindwa kuendelea na mchezo.
Hamna hata kama Che Malone kwa sababu Che Malone ndio bingwa kupiga pasi za nyuma. Yeye ndio maana ndio yeye Fabrice Ngoma ni watu ambao wanapenda kupiga pasi za nyuma. Hata kama kwa yeye tungefungwa tu. Kwa goli la kwanza kufungwa yeye yupo. Kwa hiyo swala kufungwa tunafungwa tu. Imetoka mistake 2-2 haina jinsi.